Ligi inakwenda kurejea mwezi wa 8. Sasa kabla ya ligi kwenda kurejea, hapa katikati kulikuwa kuna mikutano mingi, tetesi nyingi, lakini moja kati ya mkutano ambao ulikuwa ni mkubwa ni ule mkutano ulikuwa bodi ya ligi na Mkenge ulihudhuria huo mkutano. Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Wallace Karia TFF, alizungumza kitu kimoja. Alisema kwamba msimu ujao hakutakuwa na ile kanuni ya kusema kwamba timu inatakiwa ikafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi kwenye uwanja ambao watakwenda kuchezea hiyo mechi, si ndio? Sasa kupitia hayo nikatamani kusikia maoni ya wachambuzi, wadau wa soka, hii kauli ya Wallace Karia wameibebaje, wanaifikiri, yani wanaichambuaje? Na moja kati ya mtu ambaye nilipata nafasi ya kumuuliza alikuwa ni Kamanda Jeff Lea. Ni mchambuzi mahiri, mchambuzi wa kabumbu safi kabisa. Tumsikilize namna ambavyo Jeff Lea yeye alitupa mtazamo wake kutokana na kile ambacho alikizungumza Wallace Karia. Hili swala la kwako sijui limekaaje, lakini tulitamani tupate mtazamo wako pia. Tulimsikia rais wa TFF Wallace Karia akisema kwamba ile kanuni ya kufanya mazoezi siku moja mechi haitokuwepo kwa msimu ujao. Hili swala unadhani lina afya kwa mpira wetu, lakini pia nani mnufaika ama nani mwathirika wa hii kanuni?
Yaani timu hazitafanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi?
Yes, siku moja kabla ya mechi.
Of course, sio issue ambayo ina impact kubwa sana, lakini ni wakati mwingine ambao mamlaka zetu zinatuonyesha kwamba zinaziogopa hizi timu kubwa. Na kwa kauli hiyo kutoka kwa president mwenyewe ambaye ni Wallace Karia, it's an embarrassment for our football, mimi naweza kusema. Na mheshimu sana Wallace Karia, lakini kauli hii inaonyesha kwamba hata yeye mwenyewe anaziogopa hizi klabu as an individual, na siamini kama namkosea heshima kwa kusema hivyo, kwa sababu naweza nikakutolea mfano wewe Betha, ukiwa na watoto wako wawili, hao watoto wawili wanagombea kitu fulani nyumbani kwako, ambacho unapaswa kuwawekea ni utaratibu kwamba bwana, sikiliza, hiki kitu wote mna haki nacho, kwa hiyo kila mtu kwa muda wake ataweza kukitumia. Unapotoka wewe kama mzazi ukasema kwamba bwana, hiki kitu mimi nakiondoa, hujawasaidia watoto wako na wala hujaonyesha kwamba wewe ndo una mamlaka pale nyumbani. Imeonyesha kwamba wewe unawaogopa. Kwa hiyo yani unaogopa kuwawekea sheria ambazo zitasimamia ukaaji wao katika nyumba ambayo wewe ndio baba.
Mkenge, bila shaka umemsikiliza vyema kabisa Kamanda.
Kamanda.
Kamanda nakwambia anamheshimu sana Wallace Karia, lakini kuna namna anasema wanaziogopa hizi Simba na Yanga. TFF kama ndio baba wa mpira wa miguu wa Tanzania unapaswa kutoa kauli. Sasa kwa kauli hiyo tu ya Wallace Karia kwamba anakwenda kuiondoa ile kanuni ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, ni dhahiri shahiri kwamba hii sheria ni mahususi kwa ajili ya Simba na Yanga. Unakubaliana na hii kauli ya Jeff Lea kuhusiana na Wallace Karia kwamba anakwenda sasa kutoa ile kanuni ya dunia, sababu mpira wa dunia unafanya hiyo kanuni?
Kamanda yuko sahihi, lakini pia na mimi nikirejea hapo na mheshimu pia mzee wangu Wallace John Karia. Unajua, ngoja nikwambie kitu Betha. Zipo kanuni na utaratibu wa FIFA. Utaratibu wa FIFA, siku moja kabla ya mechi, uwanja ambao utatumika kwenye mechi yenyewe husika, timu mgeni inapaswa kutrain pale. Basi kama sio kutrain, basi tunasema pitch filling. Nini maana pitch filling? Pitch filling, mkiingia kwenye pitch filling, golikipa ataenda katika eneo la golini, ataangalia hali ya pale ipoje na kujua labda hizi nyasi zake ni ndefu. Kama nyasi ndefu, napaswa kuwa na kiatu cha namna gani.
Cha namna gani?
Fullback ataenda katika eneo lake la kulia ama kushoto. Striker ni hivyo hivyo. Hivi vitu wenzetu hawajaweka tu ile madi wamekurupuka huko, utuweke hii, hawajaweka tu kwa sababu ndiyo maana ya kuzoea kiwanja cha mechi. Unafikiri Betha, kwa nini watu wanasema dah, pale sisi hatujui tunachezaje? Hivyo vitu hivi vimekosekana. Kwanza hakuwa na pitch filling, lakini pia hakuwa na mazoezi. Mimi niseme tu inakwendea, timu inaweza kupokonywa alama 3 kwa haya matamko tunakwendea. Nakwambia Betha.
Kwa namna gani sasa?
Swali zuri sana. Utaratibu huu sio utaratibu wa FIFA, sio utaratibu wa CAF, sio utaratibu wa TFF, sio utaratibu, ni utaratibu wa FIFA. Timu siku moja kabla ya mechi inapaswa kwenda kufanya mazoezi katika kiwanja cha mechi. Ni utaratibu uko worldwide. Unajua shida nyingine moja, sisi tunajiwekea taratibu zetu ambazo muda mwingine watu wakisikia wanatucheka Betha, wanasema hawa wapi? Ndio maana kama inakuendea sasa, kwa sababu kama kuna kitu ambacho ni kigumu kwa FIFA, timu kupewa ushindi wa mezani. Yaani watu washinde kiwanjani, alafu kusema bwana, nyinyi kwa tukio hili mlifanya, hizi pointi 3 tunawapa hawa. Tutaendea huko. Na tunaenda tunazidi kwenda kunajisi mpira.
Juma, wewe kwa upande wako ipi ni nzuri sasa? Ni hii aliyosema Wallace Karia ama timu ziendelee tu na utaratibu ule wa kawaida? Sababu tukizungumza hiki ambacho amekisema, tunarejea miaka 8 iliyopita, Simba na Yanga zilikuwa hazina huo utaratibu wa kwenda kwenye kiwanja siku moja kabla ya mechi kufanya mazoezi.
Ngoja nikwambie kitu.
Ukitoa msimu huu ulioisha.
Samani, samani Betha. Hiyo ni kanuni. Ni kanuni ambayo haikufungi. Either uende ama usiende.
Si ndo nasema? Ni kanuni ndio, sikatai.
Ndo Yani timu inachagua. Sisi tuna mechi, twendeni. Mkienda ampaswi kubuguziwa. Hata msipoenda bado amfungiwi na TFF wala hakuna kosa. Ni nyinyi wenyewe. Lakini ni kanuni ambayo kila siku yenyewe ipo. Sema tu kipindi hiki miaka hii miwili mitatu imeonekana ni kanuni ambayo ina matatizo. Ni hicho tu.
Juma Shaban, turejee kwenye swali langu.
Naam.
Ipi ni nzuri? Kanuni iwepo ama iwe tu yani kama ambavyo amezungumza hapo Wallace Karia? Lakini pia tujiulize swali sisi wote hapa. Kama ilikuwa kanuni haina manufaa ama haina faida yoyote kwenye huu mpira wetu, je, ni kwa nini kanuni hii ilikuwepo hapo awali na sasa hivi wameamua kuitoa? Nini walikilenga?
Kwenye msimu wa mwaka juzi Betha, kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Simba, si ndio? Kwenye hiyo mechi nadhani mechi ilikuja ikaahirishwa, ilikuja ikachezeka mwishoni mwa season, ambao ndo Yanga walikuja wakashinda magoli 2 kama sikosei.
Ndio. 2-1 ile.
Ilikuwa 2-1. Moja kati ya kitu kigeni ambacho tulichokiona ni Simba kwenda sababu ilikuwa inaonekana kama vile Simba analazimisha kwenda kufanya mazoezi, si ndio? Simba kwa mujibu yuko sahihi kabisa kwa yeye kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Sasa huku tulikuwa tunakuja na hoja ya kwamba tamaduni zetu, kwa tamaduni za dabi, hatujakiona hichi kitu kwa zaidi ya miaka mingapi?
8.
Miaka 8 huko nyuma, si ndio? Kwamba kwa nini leo hii Simba alazimishe kwenda kufanya nini? Haya mazoezi.
Mazoezi.
Kwenye vikao vyao vyote vya mwisho ilikuwa akikutana tu atazungumza hivi na hivi, baada ya hapo atakuja wataachana, lakini hamna mtu atakaye kuambia kwamba jioni mimi nitakuja kufanya mazoezi, kwa sababu kila mmoja alikuwa anajua ni utamaduni kwa namna ambavyo ulivyo.
Asa utamaduni Juma ni kanuni kaka.
Siku hiyo Simba, of course, siku hiyo Simba imeonekana kama kaja na ugeni mpya wa kutaka kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Na mechi ilikuwa ni jioni, si ndio? Simba na yenyewe pia pale wamedumbukia jioni.
Muda wa mechi tena.
Kwamba bwana sisi tunahitaji tufanye mazoezi kuelekea kwenye mechi yetu ya kesho, kitu ambacho makomando na baadhi ya watu ambao waliokuwa pale uwanjani kwa siku hiyo walikipinga kile kitu kwamba Simba hatakiwi kufanya nini?
Pia Tanzania.
Kufanya hayo mazoezi. Sasa ni stori nyingi ambazo zilikuwa zilianza kuibuka, siku kuna hawakuja wachezaji, sijui walikuja wazee wamevaa kanzu. Hizo zilikuwa ni stori ambazo za kusadikika. Lakini kwa msimu huu ambao umemalizika, tumeona wenyewe pia TFF wamekuja na hicho kipengele. Tuliona mechi ya kwanza kwa mara ya kwanza, mechi ya Simba dhidi ya Yanga ambayo ilifanyika kule Amani, si ndio? Nini kilichotokea? Simba alifanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Na baada ya hapo Young Africans nao wakafanya kwa muda wao mwingine, si ndio? Baada ya hapo uwanja ulifungwa kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya kesho yake. Sasa tukawa tunasubiri kuona mechi ya pili, mwenyeji ni Simba ambayo ni wapi pale?
Isamuyo.
Isamuyo. Na tuliona kweli Young Africans walienda pale wakafanya mazoezi. Baada ya kutoka usiku wake nao Simba wakaenda wakafanyaje? Wakaenda wakafanya mazoezi. Kila mmoja, hata mimi pia nilikuwa naamini kwamba huu ndio utakuwa ni utamaduni endelevu ukiachana na kipindi ambacho kile cha nyuma. Kwa hiyo kwa kusema kwamba hakutakuwa kuna huo utaratibu, mimi nadhani ni sio sawa, kwa sababu mwisho wa siku tunafuata FIFA, si ndio? FIFA yenyewe ndo anakuja na hizo sheria.
Wanakuja pamoja na hiyo miongozo. Hizi federation ambazo ambao tunaziona kama TFF pamoja na federation zingine duniani ni kama vile ni sehemu za branch ya FIFA, lakini mwongozo mkubwa tunaopata kutoka wapi?
FIFA.
Kutoka FIFA. Kwa hiyo hatuwezi tukaja na hizi tamaduni zetu tu, kwa sababu hata mwisho wa siku mtu atakuwa anashangaa. Tuna wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye mabara mbalimbali. Mtu anakuja kwenye mechi kubwa kama hiyo ya dabi, unamwambia bwana, utamaduni wetu huwa hatutrain siku moja kabla. Tutatrain Avic, tutatrain Bunju, kesho kinaenda kinapigwa pale pale. Mkenge kazungumzia issue moja. Unapoingia pale unajua unakuja na viatu vya aina gani. Wenzetu wana vile viatu vya kukaza na nati. Mtu anajua kabisa kwamba level ya nyasi hizi mimi nati zangu nitazikaza labda standard hii.
Ama uwanja nyasi bandia.
Yes, zinahitaji kiatu cha aina gani?
Yes, nyasi bandia ni jina kiatu cha namna gani?
Yes. Pichi ya kawaida hii.
Huwezi kujua ukiwa umekaa hotelini afu kesho mechi lazima uende field.
Kwa sababu, yes, Huwezi ukaenda kwenye uwanja wa nyasi bandia ukavaa kiatu chako cha carpet, kitakusumbua sana, kila muda utakuwa unahisi joto miguuni. Kwa lazima uvae kiatu ambacho kinachoendana na hayo mazingira. Kwa hiyo mimi nadhani tungesalia tu na utamaduni wa msimu uliopita, kwa maana ya kwamba timu mwenyeji atamruhusu mgeni kufanya mazoezi siku moja kabla, na yeye ataangaliziwa muda wake wa kwenda kufanyaje, wa kwenda kufanya haya mazoezi. Kwa hiyo kikubwa ambacho Jeffrey mimi nimemuelewa sehemu moja, shirikisho linashindwa kutoa kauli ngumu kwa hivi vilabu.
Kwa hivi vilabu.
Ndio maana mimi nikamalizia Juma, ipo siku kuna timu itashinda kiwanjani, itapokonywa pointi mezani.
Isiyokuwa na jina. Sawa sawa. Waswahili wanasema kwamba acha inyeshe, tuone panapovuja, ama vipi Mkenge?